Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi, na tukiwa bado tuko kwenye maswali ya eda, na leo hii kwenye mkarara wetu huu tunaondokea kwenye ukurasa namba 12, na tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja nasi mwanzoni hadi mwishoni, inshallah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo tunaondokea kwenye mlango iddatul mar'ati allati irtafa'a haidhuha duna illatin tu'raf. Ni mlango muhimu. Leo tunaondokea kwenye iddatul mar'ati, EDA YA MWANAMKE, allati, ambaye irtafaa haidhuha, imeondoka haidhi yake, duna illatin, pasina ila, tu'rafu, inayojulikana. Mwanamke akiachwa ni lazima akaeda kama tulivyoona, lakini sasa kuna wakati mwanamke anaweza kupata haidhi moja au mbili na ikawa haidhi ya tatu imekuwa ni mtihani mkubwa, na huku pengine anataka imalizike eda yake aolewe. Tumefahamiana? Mwanamke anaweza kupata haidhi moja baada ya kuachwa au mbili, na ya tatu ikawa ni ngumu kuja, na sababu haijulikani. Ndilo tunalolizungumza leo, na sababu ikawa haijulikani. Maana pengine kaachwa haidhi haijaja, lakini sababu ni kunyonyesha. Huyu mpaka haidhi ije, ima aachishe mtoto haraka, tumefahamiana, ili apate haidhi apate tahara, ima aendelee kunyonyesha mtoto wake mpaka miaka miwili, kwa sababu iliyozuia haidhi inajulikana. Tumefahamiana? Sasa leo tuko kwenye mlango huu juu ya eda ya mwanamke ambaye haidhi yake imeondoka, lakini pasina ila, yani kasoro inayojulikana, hakuna sababu inayotambulikana, labda kitu hiki ndiyo kimezuia hii haidhi. Tumefahamu mlango wa leo, EDA YA MWANAMKE AMBAYE IMEONDOKA HAIDHI YAKE pasina sababu, ila unaweza ukasema sababu, pasina sababu inayojulikana. I'lam, jua wewe msomaji, anna al-asla fil iddati, hakika asili katika eda, huwa i'tidadu al-mar'ati al-mutallaqati, hiyo ni kuhesabu mwanamke aliyeachwa, allati tahidhu, ambaye anahaidhika, bilhaidhati thalathi, kwa haidhi ngapi? Tatu. I'lam, jua ewe msomaji, anna al-asla, hakika asili, fil iddati, katika EDA YA MWANAMKE, huwa i'tidadu almar'ati, hiyo ni kukaeda yule mwanamke, almutallaqati, aliyoachwa. Ukisema kuhesabu kukaeda ni kitu sawa sawa hicho. Hiyo ni kukaeda mwanamke aliyeachwa, allati tahidhu, ambaye anahaidhika, bilhaidhati thalathi, kwa haidhi ngapi? Tatu. Hii ndiyo asili. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walmutallaqatu, na wale Walioachwa kwa talaka hapa, yatarabasna bi anfusihinna, watajisubirisha wa wenyewe thalathata quru'in, qurui tatu, watajisubirisha kutokana na kuolewa thalathata quru'in, kwa tahara ngapi? Tatu. Nimesema neno qurui ni mujmal, lina maana mbili sawa, lakini madhehebu ya Shafi wao wanahesabu qurui ni athhar, na hapa ndipo tulipolenga. Walmutallaqatu, Mwenyezi Mungu anasema na wale wanawake walioachwa, yatarabbasna bi anfusihinna, watajisubirisha na kuolewa kwa nafsi zao, kwamba wenyewe wajisubirishe wasije wakaolewa. Thalathata quru'in, wa tahara tatu. Na kuhesabu tahara tayari tushapita hapo nyuma namna inavyohesabiwa. Rejea ukariri ili uwe una uhakika na usiwe ni mtu wa dhana tena. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, afta adadu min as-sahabati, wametoa fatwa, yani wamejibu. Afta, wametoa fatwa adadu min as-sahabati, masahaba wengi, ka Uthmana, kama Uthman bin Affan, wa Ali na Ali bin Abi Talib, wa Zaid bin Thabiti, na bingwa wa mirathi huyo baada ya Mtume Zaid bin Thabiti, bi annaha, kwamba hakika yule mwanamke la tantakilu bil i'tidadi, haondoki kwa kukaeda, bil ashhari ya bil ashhuri bidhammi alhai, bil ashhuri, ya kutumia miezi, walau tala zamanu tuhuri, japo ukarefuka muda wa utahara, baina alhaidhataini, kati ya haidhi mbili, yani iliyotoka na inayokuja, sawa ya pili au ya tatu. Wabihadha, na kwa kauli hii, qala alhanafiyatu, wamesema wahanafii, washafiiyu, na washafii fil jadidi, washafiiyu na Imam Shafii fil jadidi, katika kauli jadidi. Imam Shafii ana kauli mbili. Kuna kauli jadidi ni pale alipokuwa sasa kishasoma kishakuwa mtaalamu, na kadim ni pale muda anaposoma kwa shekhe wake bado ni mwanafunzi, kwamba Imam Maliki yuko hai. Tumefahamiana eh? Tunasema hivi, walidhalika, na kwa ajili hii, afta adadu min as-sahabati, wametoa fatwa masahaba wengi, ka Uthmana, kama Uthman bin Affan, wa Ali na Ali bin Abi Talib, wa Zaid bin Thabit na Zaid bin Thabit, huyo ni mtu wa Madina mzaliwa huyo, bi annaha, kwamba hakika yeye mwanamke, la tantakilu bil i'tidadi, haondoki kwa ile kukaeda, bil ashhuri, kwa kutumia miezi, wala utala zamanu tuhri, japo ukarefuka muda wa utahara, baina alhaidhataini, kati ya haidhi mbili, iliyotoka na ijayo. Tumefahamiana eh? Wanasema huyu moja kwa moja atasubirisha hiyo hiyo haidhi mpaka ije. Tutaona kauli nyingine, lakini kauli hii ngumu kidogo, kwa sababu kwa kumzingatia huyu mwanamke anahaidhika, lakini haidhi imekwama, hajamaliza ida yake kati ya haidhi hii na ijayo, haijaja nyingine. Wao wanasema haondoki kwenda kukaa kwenye eda ya miezi, eda ya mtoto mdogo yule ambaye hajahaidhika na yule mtu mzima anayekata tamaa ya nini, haidhi. Wanasema haondoki kuelekea kule kwamba akakaa eda ya miezi, walau tala zamanu tuhuri, hata kama muda utahara utarefuka. Tahara moja kaipata mwaka huu, nyingine ikaja mwakani, tumefahamiana, na nyingine mwakani, pote hapa wanasema hatolewa hapa wala hatokaa eda nyingine.
Vile bado ni wa kuhaidhika. Na tunasema hii kauli ni ngumu hii. Tumefahamiana eh? Siku moja nilikutana na mmoja katika mwanamama aliyekuja kutaka nimwozeshe. Nikamuuliza, wewe unataka uozeshwe mkuu mwenzako? Waliachana akaolewa kwengine, kila anapokwenda hakai, kumbe yule yule wa mwanzo ndiye mwenzake. Umefahamiana? Sasa akaja nimuozeshe. Nikamuuliza, umepata tahara ngapi au haidhi ngapi tokea kuachwa? Mbili. Lakini hiyo anakuja nikishajitayarisha. Umefahamiana eh? Kwa sababu baba mtu aligoma kidogo, akanambia kama unataka muozeshe ndugu yako nimekupa idhini. Mimi naona haya tena kila mwaka kupinda mguu kumuozesha mume mwingine. Kwa hiyo nakuidhinisha muozeshe, mimi sitokezeshi uso wangu, ananitia aibu mtoto huyo. Sasa nikamuuliza yule mwanamke namna ya kumaliza eda, akasema yeye haidhi zake huwa zinachelewa, kwa hiyo kapata mbili na muda umekuwa ni mrefu. Nikamuuliza, ina maana bado moja? Ehe. Nikamwambia huoleki tena, ukatulie. Tumefahamiana eh? Mume alikuwa yuko njiani anakuja. Nikamwambia kwa leo hakuna harusi, na ndo mnajua harusi inavyoandaliwa, hasa ikiwa imejirinyu kuwa mpya tena. Basi alisema ama sisi tunaifahamu eh? Ya hapa inakurubia na nyumba mbili kufika. Ile ama aliyopiga kuambiwa kwamba leo hakuna harusi na ukasubiri mpaka ije haidhi nyingine. Mshaifahamu Kiswahili? Ile ama ile, lakini ya kushtukiza, hakujua anafanya nini. Basi walio mbali walishtuka, kuna nini huko nyumbani? Ananambia fanya vyovyote vile, lakini mie leo niolewe. Kisha jitayarisha, kila kitu kinaonesha. Nifahamiana? Nifanye nini? Vyovyote lakini aolewe. Naambia sina la kufanya, labda kama we una uwezo ushushe aya nyingine. Tumefahamiana? Nikifungua kwenye msafu nione na isiwe mpya. Anasema basi anakurubia kugaragara. Tumefahamiana? Maji yako shingoni, lazima afanye nini? Aolewe. Sasa nikafikiria, nikamwambia sikiliza, utaolewa mwezi huu huu. Maana anasema mimi nataka nikapike uji kwangu. Ndio unajua tena vijana, japo eda ishamalizika Ramadhani, hutaka wawe na wake walioacha. Anataka akapike uji nini? Ambia uji unaweza kupikika na usipikike, lakini mume uko garini anakuja kuoa. Umefahamiana? Nikamwambia sikiliza, kama ndo huwezi kustahamili litakuwa liwalo, basi nitakupa dawa ukatumie ije hiyo haidhi. Ile dawa. Tumefahamiana? Ndio tunamuokoa hapo, kwa sababu anasema hapa utakurubia miezi miwili mitatu. Kwa hiyo nikampa ile dawa akaenda kutumia. Siku ya pili ananiambia ishakuja, nije lini? Maana anataka adiriki yale yale aliyoyatayarisha kwa harusi ya mwanzo. Akamwambia subiri, hebu usiwe haraka, huyo si mpya, ni mpya lakini mkuukuu. Uji wewe utakwenda kupika huko. Umefahamiana? Nikamwambia mpaka imalize. Aisha maliza. Ambia basi tusubiri na wiki moja, maana ututoe shaka zaidi. Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa tuangalieni kauli hii ya Imamu Abu Hanifa ya madhehebu yake na Imam Shafii. Wao ndo wana msimamo kwa vile mwanamke asili ni kupata tahara tatu, kwa kujizuia ile tahara na bado ni mtu wa kuhaidhika, imejizuia, basi wanasema huyu kwa hali yoyote hawa haondoki kwenye hali hii ya kusubiri tahara Yani apate haidhi yataharike mpaka ije, vyovyote utakavyorefuka muda. Lakini hapo tumeona kwa upande wa Imam Shafii fil jadidi, katika kauli jadidi, kuonyesha kwamba safari ya kusoma ni refu. Shekhe anaweza kutoa fatwa mara hii kwa hili au kwa namna hii, na mara nyingine akaja akatoa fatwa kwa namna nyingine. Umefahamiana eh? Kwa hiyo mara nyingi ya maimamu wa Shafii kwenye maswali ya ijtihadi wana fatwa mbili. Naweza ukaja ukakutia ala kauli juu ya kauli moja na kauli nyingine kasema hivi. Hata Umar bin al-Khattab kwenye masuala ya Umariyatani mashuhuri katika mirathi ana kauli mbili. Mara moja kahukumu ndugu wa kwa baba mmoja mama mmoja wakose, kwa sababu mali imemalizika. Mara ya pili alipokamatwa na hoja akashauri, akahukumu wengine watashirikiana na mandugu wa kwa mama. Haya, akaulizwa mbona mara ya kwanza swali hili umehukumu hivi na mara hii unahukumu hivi? Akasema kule tulihukumu na huku tunahukumu, kwa sababu zote zilikuwa ni jitihada. Tumefahamiana eh? Sawa, tunaendelea. Walqaulu alladhi nurajihuhu, na kauli ambayo tunaipa uzito, mimi kama mimi. Walqaulu alladhi nurajihuhu, na kauli ambayo tunairajihisha, tunaipa uzito zaidi, huwa madhhabu almalikiya, hiyo ni kauli ya madhehebu ya wanani? Walhanabila na Wahambali, Washafi'i na ya Shafi'i, madhehebu ya Shafi'i wa Shafi'i na kauli ya Imam Shafi'i, na kauli ya Imam Shafi'i fil qadimi, katika kauli kadimi. Ikiwa ina taa mwisho huwa yanakuwa ni madhehebu chama kizima kile. Na maana kama hapa tukisema Malikia kwa te inakuwa ni madhehebu nzima. Tumefahamiana eh? Lakini kama hapo Hanabila napo inazingatiwa madhehebu nzima, hata kama hakuna hiyo te, ni misamiati ya kilugha. Lakini ikija Shafi'i inakuwa hii kauli imenasibiana na yeye, si kauli ya madhehebu yote nzima, kwa sababu tumeona hapo juu kuna kauli jadide anasema haondoki huyo mwanamke kwenda kukaa eda miezi, lakini baadaye kauli kadim aliyetoka nayo kwa shekhe wake Maliki, tumefahamiana, atakuwa na msimamo mwingine huo tutakaoona. Walqaulu alladhi nurajihuhu, na kauli ambayo tunaipa uzito, huwa madhhabu almalikia, hiyo ni kauli ya madhehebu ya Malikia, walhanabila na Wahambali, Washafii fil qadimi, na kauli ya Imam Shafii katika kauli kadimi. Wa huwa qaulu Umar bin al-Khattab, na hiyo ndiyo kauli ya Umar bin al-Khattab wa Ibn Abbas na Ibn Abbas, wal Hasan al-Basri na Hasan al-Basri tabi'i huyo mtukufu. Wa huwa, na kauli hiyo inasema hivi: anna almar'ata, hakika mwanamke, allati irtafaa haidhuha, ambaye imeondoka haidhi yake, duna illatin tu'rafu, pasina sababu inayojulikanwa, pasina tatizo linalojulikanwa, fa innaha, hakika mwanamke huyo, ta'taddu iddatal murtabati, atakaeda ya mwanamke mwenye shaka, fil hamli, ya mimba, tis'ata ashhurin, miezi mingapi? 9. Hukumu hii itahusiana na hapo tulipotoka napo kwenye iddatul murtaba. Fa innaha, hakika mwanamke huyo, ta'taddu, atakaeda, iddatal murtabati, eda ya mwanamke mwenye shaka, fil hamli, ya mimba, tis'ata ashhurin, miezi 9. Ina maana huyo tuliyempita atakaa mpaka miezi 9. Tumefahamiana eh? Atakuwa akishajua mojawapo anayo. Baada ya hapo, thumma tudhifu ilaiha, Kisha ataongezea juu yake iddatal yaisati, eda ya mwanamke aliyekata tamaa ya haidhi, thalathata ashhurin, miezi mingapi? Fahadhihi sanatun, huu ni mwaka. Kwa maana hawa wanasema hivi, mwanamke kaachwa, lakini haidhi yake haijulikani kwa sababu gani, kwa sababu gani imejikata, imejizuia. Huyu atakaa mwaka mzima pasina kuolewa. Ikifikilia miezi 9 atajihesabu mimi sina mimba, wakati hakujadhihiri dalili yoyote. Kuanzia hapo atakaa eda miezi mingapi? 3. Tumefahamiana hapo eh? Ifahamike vizuri, yule ambaye kajua sababu ya kujizuia kwa haidhi, kaachwa pengine ana mtoto mdogo na kawaida yake mpaka achishe huwa inampeleka mbali, tusije tukaingia kwenye makosa kama walivyoingia kwenye makosa watu wengine kwa kauli ya vigogoni hiyo, miezi 3 tu hiyo tena naolewe, hakuna kitu hicho. Tumefahamiana? Na ndiyo tukasema juzi wanawake wengi waishaolewa kwa mtindo huu, na hapo huwa ndoa haikusihi kwa sababu mwanamke kaolewa ndani ya ida. Hii fikihi ni pana, sio unatumia akili tu, kwa sababu watu wengine wao waliko mwanamke miezi 3 tu ndio ida yake, hawawezi kutofautisha katika wale dhawatul ashhuri wenye kutumia miezi, wala dhawatul haidhi, wala wale nini wanaotumia nini haidhi, hawajui. Tumefahamiana eh? Sasa fa in tammat sanatun, utakapokamilia mwaka mmoja sasa, walam yaatiha alhaidhu, wala haijamjilia yeye haidhi, faqad halat lil azwaji, hapo atakuwa ameshahalalika kufanya nini? Kuolewa. Wa in ataha damu, na kama itamjilia yeye damu, fi athnai sanati, katikati ya mwaka. Tumefahamiana? Katikati ya nini? Ya mwaka. Itaddat bil haidhi, yani mwenyewe anakaa ile eda ya miezi, haidhi ikafanya nini? Ikajitokeza. Itaddat bil haidhi, atakaa eda ya haidhi, kwa maana apate tahara zake ngapi? 3. Wa hakadha, na kama hivi, ila an yamurra alaiha thalathu haidhati, mpaka zipite haidhi ngapi? 3. Ndio pale tuliposema hata kama moja itachukua mwaka mzima na nyingine mwaka mzima, lakini wakati zinakuja asije akaolewa. Yatarabasna bianfusihinna thalathata quru. Tumefahamiana hapo eh? Fa in tammat sanatun, utakapokamilia mwaka mmoja, walam yaatiha alhaidhu, wala haijamjilia yeye haidhi, faqad halat lil azwaji, hakika atakuwa amehalalika kwa waume, yani kuolewa kimana eh? Wa in ataha damu, na ikiwa itamjilia yeye damu, fi athnai sanati, katikati ya mwaka ule, anataka kumaliza mwenyewe ili apate kuolewa, damu ikaja, itaddat bil haidhi, atakaa eda ya haidhi, kwa maana kwa kuhesabu tahara. Wa hakadha, na kama hivi atakuwa yeye aendelee kukaeda mpaka apate tahara tatu, ila an yamurra alaiha, mpaka zipite juu yake thalathu haidhatin, haidhi ngapi? 3. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tutazuia kwenye mlango wetu huo ambao unahusiana na eda ya mwanamke ambaye imeondoka haidhi yake pasina sababu inayojulikana. Kwa muhimu ni kukariri vizuri. Haya ni maswali ya kawaida yanayotokezea kwenye mitaa. Tuwapumzishe makadhi kwamba kila swali tena kesi ifike kwa kadhi. Tuwemo mitaani tunaweza kusaidia. Tumefahamiana? Kwa sababu mara nyingine kesi inakuja mtaani, wewe kama ni mwalimu una uwezo wa kuisuluhisha, Lakini ikifika kule moja kwa moja utakutia talaka zinakuwa ni nyingi, na talaka ni nyingi. Tumefahamiana? Pengine hapa Unguja tu au Pemba, tuchukulie Pemba, mwaka mmoja nilikutana na mmoja makadhi, basi alinitajia ndoa nyingi sana zinazoachishwa mahakamani, kama kwamba wale kwa idadi ya wanaolewa ndani ya mwaka ndio wanaoachwa wengine mahakamani. Tumefahamiana? Ile idadi nimeisahau, lakini ni kubwa. Tumefahamiana? Na kama utauliza hii idadi ya hapa hapa Unguja, basi utashtuka. Na hao ndio wameachwa kule mahakamani. Tumefahamiana? Tena huko majumbani usiseme. Kwa hiyo tutaweka hapa inshallah, tutakuja kumalizia mlango huu wa idda tisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin.